Mwigizaji Wastara Juma amjia juu Dudu Baya mara baada ya voice ilikuwa ikitembea siku 2 nyuma katika mitandao ya kijamii ambako ilikuwa ikimhusisha Dudu Baya akimzungumzia Wastara kwamba aache tabia ya kuombaomba na ni kitu ambacho hakipendi kuona kwamba anaombaomba. Na Dudu Baya alizungumza vitu vingi kwamba yeye katika mahusiano yake hawezi kuwa karibu mtu ambaye anaombaomba, ni swala la udhalilishaji na Mungu apende. Sasa kupitia Instagram page ya wanadada Wastara Juma, naye amekuja na ujumbe mzito kupitia video ambayo amepost. Yeye akielezea cha kwanza, anamshukuru Dudu Baya kwa kumtangaza kwamba yeye ni ombaomba. Of course Watanzania wote wanamjua jina la ombaomba ukiachana na jina la Wastara ambalo wengi wanamfahamu, na hiyo ni kutokana na matatizo yake ambayo anayapitia ya kiafya, ambako kwa mwezi inamgharimu milioni 9 kwa ajili ya kupata matibabu. So akamuomba pia Dudu Baya kwamba katika voice nyingine au katika ujumbe mwingine basi hakikishe anataja na namba za simu ili kusudi watu waweze kumchangia, kwa sababu kupitia sauti hiyo watu wengi wamemchangia. So nimekuwekea hapo video uitazame na kusikiliza pia ya mwanadada Wastara akizungumza kuhusiana na kauli hiyo ya Dudu Baya. So mimi naitwa Steve Presenter kuna kwa Instagram na hii ni Hot Drop TV. So usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Big time.
Jamani wapenzi, mko poa? Naamini mko vizuri sana na Ramadhani ndio inaishaisha hiyo, na Mungu mkubwa bado tuko hai. Watu wameumia kulingana na maneno ya Dudu Baya, na wengine wamefurahi sana tu, lakini kikubwa kwamba Tanzania nzima mnanijua. Yaani hilo jina la ombaomba ndo jina langu la kishi. Jina la Wastara Juma nimepewa na wazazi wangu, jina la ombaomba nimepewa na ulimwengu. Silikatai, nalipokea kwa mikono miwili. Sikatai kwamba naomba, ni kweli naomba, na nilikuja kwenu nikawaeleza shida yangu ya ugonjwa. Wapo Watanzania ambao walinisaidia na wapo wengine waliongea sana, lakini kikubwa tu nawashukuru. Hakuna mtu mgeni na hilo jina kwangu mimi. Hilo jina ninalipokea kwa mikono miwili na ninakushukuru sana sana Dudu Baya. Umenisaidia sana kuongea, umenisaidia sana kusema mimi ombaomba, kwa sababu kuna watu wamekuja kunisaidia. Umenisaidia mwenzangu, umenisaidia viftari, vitu vingine vidogo vidogo, kitu ambacho hata sikukitegemea kwa mwezi huu, lakini nimepata msaada kwa ajili yako tu. Wewe kutamka maneno mimi ombaomba umenisaidia kikubwa. Tatizo moja tu, ulisahau kuweka namba yangu. Namba yangu hujaweka. Sasa mimi na post hii video naika na namba yangu ya simu ya kutumiwa hela. Wewe chukua, watumie hao watu wako ambao umeshirikiana nao kusema ombaomba ili nipate zaidi. Alafu kingine cha ubora na umaarifa, usimalize mara moja, urudie kama mara tatu hivi. Yaani usiongee mara moja, rudia tena, rudia tena ili nipate zaidi, kwa sababu bado natumia dawa. Bado natumia kwa mwezi milioni 9. Sasa ombaomba kama mimi milioni 9 naipata wapi? Lakini wewe unaweza kuipata. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeamua kusaidia kwa njia hiyo, basi naomba uendelee kuongea, au sio? Alafu huko India huko kuna kitengo cha watu wa ombaomba huko wanapewa hela nyingi kweli. Ikiwezekana nifanyie mpango, wape hata namba yangu. Wape namba yangu, waambie kuna ombaomba mmoja kule maarufu. Msaidieni, nipo hapa nasubiri. Ila nakushukuru sana Dudu Baya, umetisha sana.